KASACO TV, we make it happen.
Hii safari sio poa, sio polepole. Yes bana, huu unauona bana ni msafara fulani hivi mzito wa watoto na msanii mkubwa sasa. Wanakuaje?
Shwari brother.
Kama pole na mchoko wa majukumu.
Kama kawa. Asante mzee.
Umependeza sana.
Asante, tunajua tena.
Natamani nijue kitu kimoja kwanza. Hii natamani tuiongee tukiwa tumetulia, lakini naomba tu nikuulize hapo. Kwa nini hii collab?
Hii collab niseme kwamba mimi sijui kama nafanya collab na mtu nani. Unaelewa kwa nini kwambia sijui? Mimi nilitumiwa hela nenda studio nikarekodi. Nafikiri yeye ndo alikutana nami rekodi. Sasa mimi sikuwa najua. Na mimi nikajaza sauti kitofauti. Tunashoot, napigwa simu na director Sida, ananiambia njoo kwenye location. Mimi kufika pale nakuta mdogo wangu yuko pale, akasema ah, kuna deki. Kwanza nilirudi kwenda kubadilisha mavazi, unajua tena blaza.
Mzee wa kupoa.
Kwa hiyo niona dogo acha niletee pigo, nafikiri leo nitaenda kumuua huko. Naelewa blaza, sasa unaona hata kupendeza nini?
Mimi sikupingagi,
Najua blaza, asante blaza.
Sasa natamani uniambie hii inaongea nini kwenye kiwanda cha burudani ya muziki hapa nyumbani?
Muziki ni burudani. Na tulichokifanya ndani kila mtu alikuwa anajigamba. Kila mtu anajionyesha ndo nani. Nafikiri mashabiki wenyewe wataamua kwa sababu kila mtu ameonyesha unyama wake katika kazi. Nafikiri tena unyama tunaonyesha kwenye mavazi. Nafikiri mashabiki wenyewe watajaji na wataelewa. Leo nataka tu watu waelewe.
Kwa haraka haraka cost yako imekosti kama bei gani?
Atifili hapa anayejua bei yake ni Malele msanii wangu. Kwa sababu mavazi ambayo nimevaa yeye ndo aliyasimamia.
Okay.
Yes, kwa anaweza kaulizwa yeye anaweza kujibu vizuri.
Sasa hebu ngoja tufanye kazi kwanza, alafu baadaye tutaendelea kupiga mastori kama kawaida.
Naamini mtaona mauaji. Asante.
Oya we, maji yameloana huku.
KASACO TV.